Mkaguzi msaidizi Frank Daniel Samba ambaye ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya Bukoba. Tulipata taarifa kwamba hapa shuleni, shule ya sekondari Kwa Uso, bweni linaungua moto. Kwa hiyo mimi kwa sababu niko zamu, ilibidi ni wasiliane na wenzangu wa fire kwa ajili ya kuja eneo la tukio. Tuliondoka wote, lakini tulipofika njiani gari ya fire ilipata breakdown. Kwa hiyo ikabidi tuagize gari nyingine, na baada ya kuagiza gari nyingine sisi tulitangulia na baadhi ya wenzetu kutoka maeneo ya karibu hapa magereza. Tulifika eneo la tukio tukajaribu kusaidiana nao kwa ajili ya kutoa wananchi wakazi wa eneo wanaozunguka eneo hili, na tulivyowatoa tulikuwa tunataka tuhakikisha kwamba tunaobaki humu ndani wote tuko salama. Hatukuweza kujua mwananchi mwenye nia nzuri na nia mbaya, wote tuliweza kuwatoa ili tubaki sisi wenyewe zimamoto pamoja na magereza. Kwa hiyo tujaribu sana kushirikiana na wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kuweza kusogeza baadhi ya vitu ambavyo viko karibu na maeneo ya bwenini ambapo bweni lilikuwa linaungua moto, na mwishowe fire walipofika na kuweza kufanya kazi yao ya kuzima moto.
Naitwa mkaguzi wa zimamoto Thomas Majuto, ni ofisa operation mkoa wa Kagera, lakini na mkaimu afande RFO ambaye hayupo. Mnamo majira saa 3 na dakika 35 tulipata taarifa ya tukio la moto shule ya sekondari Kwa Uso, na tukamobilize magari, gari la kwanza, lakini kabla ya kufika kwenye eneo la tukio likawa limepata breakdown, na baadaye tukamobilize gari la pili ambalo limefika kwenye eneo la tukio. Nakuta bweni moja lenye ghorofa moja linaungua, na eneo lililoathirika ni floor ya kwanza ya jengo hili, floor ya chini imesalimika. Kwa hiyo baada ya kuzima moto huo, hatua za uchunguzi sasa hivi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio la moto huu. Kwa mujibu wa washuhuda waliokuwepo, wanasema moto umeanzia floor ya kwanza jengo hili, na umekutwa ukiwaka juu. Kwa hiyo sisi tutaanzia hapo ili kubaini chanzo halisi cha moto huo ni nini. Lakini mpaka sasa hatuna taarifa yote ya kifo wala majeruhi, isipokuwa tu kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepata mshtuko baada ya kuona mali zao zinateketea ndani ya bweni. Lakini changamoto ambayo tumepata kwenye eneo hili ni kwamba taarifa tumepata saa 3 dakika 35, lakini baada ya kufika eneo la tukio tumeambiwa kwamba moto umeanza majira saa 3 dakika 15 mpaka 16. Kwa hiyo kuna zaidi ya robo saa ambayo imechelewa kupata taarifa. Lakini pia barabara ya kuja huku nayo ni changamoto, lakini at least tumefika kwa gari ile ambalo pia bado imefika eneo la tukio.